Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, katika habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka kule nchini Tanzania, katika habari zako za biashara, michezo, burudani, maoni ya mhariri, safu na makala yako leo hii inakupeleka kule nchini Tanzania ambako wanaotaka kuiangusha serikali ya Samia waonywa. Mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura amewaonya watu wanaopanga kuandamana kwa ajili ya kuiangusha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema wasijaribu kutingisha kiberiti kwa kuwa polisi wapo imara kukabiliana nao. Wambura ametoa onyo hilo baada ya kusambaa kwa taarifa katika mitandao ya kijamii inayohusu kundi la watu wenye nia kuandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali kabla ya mwaka 2025. Wambura ametoa onyo hilo siku ya Ijumaa Agosti tarehe 11, 2023 wakati akizungumza na wanahabari, ambapo amesema kundi hilo linahusisha maandamano hayo na kushawishi Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Anasema tuliamini hoja za bandari zinajibiwa kwa hoja, tukaamini baadhi ya watu walikwenda mahakamani basi wangeheshimu uamuzi wa muhimili huo, lakini baada yake wametoka na kutafuta ushawishi wa kuwachochea Watanzania kuwaunga mkono, amesema na kuongeza. Pia moja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha kuwa wanaiangusha serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kabla ya mwaka 2025, na nimewaita hapa kuambia wakome kabisa na kusitisha matamshi yao ya kichochezi. Matamshi yao ya kichochezi, na amesema kwamba tutawachukulia hatua za kisheria, amesema Bwana Wambura. Ni taarifa ambayo imetufikia hapa mezani, ambapo mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura amewaonya watu wanaopanga kuandamana kwa ajili ya kuiangusha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema wasijaribu kutingisha kiberiti kwa kuwa polisi wapo imara katika kuweza kukabiliana nayo. Hiyo Wambura ametoa onyo hilo baada ya kusambaa kwa taarifa katika mitandao ya kijamii inayohusu kundi la watu wenye nia ya kuandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali kabla ya mwaka 2025.